Mzigo unaitwa Runaway Boyfriend. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni simulizi zetu. Tafadhali usahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. So movie inaanza, kuna huyu dada anaitwa Sharon, anaingia hospitali, anasema yuko wapi? Yuko wapi? Anauliza nani? Dadangu yupo wapi? Dadangu yupo wapi? Dadako anaitwa nani? Emilia. Ah, pita huku. Akaonyesha sehemu ya kwenda. So ameingia kwenye wodi ambayo dadake yupo, anamkuta daktari hapo, anajaribu kumwangalia angalia. So daktari baada ya kuingia anamuuliza wewe ni nani? Akaambia mimi ni mdogo wake huyu. Akaambia basi njoo ofisini kwangu tuongee. So dada akaingia ofisini, wanazungumza. Daktari akamwambia bwana, huyu dada yako alipata ajali. Na baada ya kupata ajali kwenye gari alikuwa na mwanaume mmoja anaitwa Alex. Huyo Alex amefariki. Dada baada ya kuambiwa Alex amefariki, akawa anasikitika pale. Akaambia lakini tumejaribu kupambana sana kuokoa uhai wa dada yako na tumefanikiwa kwenye hilo. Lakini kuna shida moja. Shida iliyokuwepo ni kwamba dada yako amepoteza uwezo wake wa kuona. Na hilo tumelipambania sana lakini imeshindikana. Kwa hiyo uwezo wake wa kuona umepotea. Baada ya pale tunaona dada amekuja kwa dada yake huku anamwangalia, analia kwa sababu ni dada yake pekee, yani wamezaliwa wawili kwenye familia yao na baba yake na mama yake wote wameshafariki. Kwa hiyo ni wao tu. Hilo tukio ambalo limetokea limemuumiza sana. Baadaye tunakuja huku kuna huyu jamaa anaitwa Ethan. Huyu bwana kazi yake kubwa yeye ni mwanamuziki ama anaimba pamoja na kupiga gitaa. Sasa hapo mshikaji wake amekuja na anamwambia vipi leo hatutoki? Jamaa akaambia bwana leo sina muda ya kutoka kabisa. Sina muda wa kutoka, nimechoka sana. Akaambia it's okay, kama ni hivyo sawa, lakini una uhakika? Akaambia yeye sitaki kutoka leo. Sasa jamaa akata anaondoka, akaambia nimekumbuka kitu. Kuna rafiki yangu hivi ana baa yake. Nilimuomba kwamba uende ukaperform. So utakuwa una perform kuanzia kesho. Jamaa akafurahi sana kwa sababu alikuwa anapenda sana kuimba, anapenda kupiga gitaa, lakini hakuwa amepata nafasi kama hiyo. Hiyo jambo lilikuwa limemfurahisha sana. Hiyo ilikuwa ni taarifa nzuri sana kwake kuliko kitu chochote kwa siku hiyo ya leo. Baada ya hapo sasa tunarudi huku kwa Sharon pamoja na dada yake. Dada ana huzuni, ameshika tama, lakini siku hii tunaona mkono unacheza, mkono wa dada yake unaanza kucheza. Maana yake ni kwamba amezinduka ama amepata fahamu kwenye usingizi mzito ambao alikuwa amelala kwa takriban siku mbili hivi tangu apate ajali. So baada ya kuzinduka, dada anashika kichwa, anaonekana kuwa ana maumivu sana kwenye kichwa, na baadaye anauliza hapa nipo wapi? Nipo wapi? Sharon akamshika mkono alafu akamwambia mimi ni mdogo wako Sharon. Wewe ni Sharon? Eh. Sharon, hapa nipo wapi? Mbona kila kitu kinaonekana kuwa ni cheusi? Mbona kuna kiza? Akaambia hebu tulia, tulia. Hakumwambia kama haoni, hakumwambia chochote, akaambia tu tulia ili niite madaktari. Anaambia mbona kila kitu kipo hapa, kipo hivi jamani, eh? Alex yupo wapi? Dada hakujibu chochote. So baadaye tunaona wamerudi nyumbani baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali. So amefika hapo, Sharon anamuuliza dada yake, anamwambia vipi nikuwekee chakula, utahitaji kula chakula chochote? Dada akasema hapana, sihitaji chochote. Akaambia hujala chochote wewe, kwa nini hutaki kula? Akaambia sijisikii tu. Akaambia kama ni hiyo issue ya macho ndio inakupa stress hivyo unagoma hadi kula, hiyo sio sawa, sio sawa, wewe utaona tu. Akaambia mimi nawezaje kuona wakati daktari amesema siwezi kuona tena? Usinipe moyo, daktari amesema siwezi kuona tena, kwa hiyo siwezi kuona. Akaambia hapana, tutapambana tu, hospitali zipo nyingi, ule ni mtazamo wake tu daktari, kuna madaktari wengine wanaweza wakafanikiwa. Kwa baada ya pale Emilia akamwambia Sharon, hebu nipeleke kwenye studio yangu. Huyu dada kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchora, yani mchoraji wa ile michoro ile ya thamani sana, ile tunaita paint, ambayo inauzwa kwenye library huko. Akaambia nipeleke kwenye studio yangu ambayo naitumia kuchora. Akaambia una uhakika unataka kwenda hapo? Akaambia nipeleke, sitaki chochote kwa sasa zaidi ya kunipeleka kwenye studio yangu. So baadaye kweli akapeleka kwenye hiyo studio ambayo anaitumia kuchora. Dada amevua miwani yake pale, anajaribu kuangalia, analia sana, anasema kwa nini Mungu amenipa majaribu haya, eh? Kila kitu siwezi kuona tena, nitawezaje kuchora? Nitawezaje kufanya kitu ambacho nimezoea, kitu ambacho ninakipenda? Dada akawa hana cha kumjibu, akaambia yani sielewi kwa nini hiki imenitokea mimi, eh? Siwezi kuchora tena, siwezi kufanya kitu ambacho ninakipenda. Kwa sababu dada mbali ya kwamba alikuwa anachora kwa sababu ya kupata pesa, lakini pia alikuwa anachora kwa sababu hiyo ilikuwa ni passion yake. Kwa hiyo hicho kitu ikawa kimemuumiza sana, hawezi kuchora kama haoni, kwa anahuzunika sana. Yani bwana, angalia kila kitu kinaonekana kuwa giza kiza tu hapa jamani. So baada ya pale akamchukua na akawa amempikia chakula na wapo mezani wanakula, lakini kwenye kula dada anaambia hebu acha nikulishe. Akaambia usinilishe, sitaki kulishwa. Akaambia hujazoea wewe kula ukiwa uoni, acha nikulishe. Akaambia sitaki kulishwa, nitakula mwenyewe. Dada akawa anajaribu kuchukua kijiko ili amlishe, akaambia sitaki, sitaki, usinilishe. So akachukua kijiko mwenyewe anakiingiza mdomoni, lakini badala ya kuingiza mdomoni akawa ameingiza shavuni. Ni kweli hajazoea. So hicho kitu ikawa kinamuumiza sana. Maisha ndani ya muda mchache sana yameharibika. Alikuwa ni binti ambaye anafanya kila kitu mwenyewe, anajihudumia mwenyewe, lakini sasa inabidi awe na mtu pembeni wa kumwangalia. Hapo akawa anapata kumbukumbu zile akiwa bado mzima, anachora mwenyewe, anafanya vitu vyake, alikuwa ndo maisha yake. So baadaye, baada ya pale tunaletwa huku, dada analia, bado hajakubaliana na hiyo hali ambayo yupo nayo kwa sasa. Analia, anasema nafikiri Alex hakudeserve kufa, alikuwa na ndoto zake yule, alikuwa na ndoto. Kuna siku aliniambia anahitaji kuwa mchezaji mpira, kwa nini imetokea kwake? Kwa nini mimi nimeachwa nikiwa kipofu? Basi bora ningekufa mimi, Alex akabaki, hakudeserve hicho ambacho amekipata jamani. Dada akawa analalamika, ndugu yake anamwambia usiongee sana hivyo, utakuwa kama unakufuru. Kwa hiyo baada ya pale Sharon akawa ameingia chumbani kwake, namuona Anajaribu ku Google, anaangalia hospitali ambayo inaweza pengine ikamsaidia dada yake kurudisha uwezo wake wa kuona tena. Hicho ndicho ambacho alikuwa anakifanya. So alifanya kwa muda, akawa anaandika kabisa pale, anaangalia hizo hospitali ambazo zinaweza zikasaidia chochote, kwa sababu huyo ndio dada yake pekee ambaye yupo naye. Siku nyingine tunaona wapo kwenye gari, walikuwa wanatoka hospitali. Sasa Sharon anaongea, anaambia haina maana kwamba hawa madaktari wa hapa wameshindwa basi ndo uweze tena kuona. Usijali, mimi nakuapia lazima utapata tu njia ya kuhakikisha kwamba wewe unaweza kurudisha macho yako uweze kuona tena. Dada Sharon anaongea, lakini Emilia amepinduka tu pembeni, hataki kabisa kumsikiliza. Anaona anampigia tu makelele. Akaambia Emilia, usiwe hivyo bwana, lakini unajua nini? Afu leo nina kitu nataka nikufanyie. Kama vipi tupitie mahali hivi tukanywe tukale kabla ya kurudi nyumbani, huenda hiyo ikakurudisha kwenye usawa wako. Nataka tuende sehemu fulani hivi nzuri. So baada ya pale akawa amempeleka kwenye hiyo baa, wanakunywa kinywaji pale. Sharon akawa ndio ambaye amekunywa sana, lakini huyo dada yake Emilia hakuwa amekunywa chochote. Baada ya muda mfupi sana akamwambia, hebu nataka tuondoke. Akaambia, unaondokaje hata kinywaji hicho hujakunywa? Yaani tumenunua tu vinywaji hapo, hujanywa chochote. Usiwe hivyo bwana dada yangu. Akaambia sitaki kusikia chochote, nataka tuondoke. Hebu tuondoke. Akaambia sawa. Sasa wakati unanyanyuka ili uondoke, mara ghafla dada anasikia kuna mziki unapigwa huko pembeni, alafu watu wanapiga makofi. Ule mziki ukawa umemwingia sana kwenye masikio yake, akawa na feel, akawa kama amestaki hivi, hataki tena kuondoka. Watu hapo wanampiga picha yule jamaa ambaye anapiga huo mziki. Unagundua jamaa mwenyewe ndio yule ambaye kule alikuwa ameshika gitaa nyumbani kwake. So akamwambia hebu tukae kwanza kidogo niendelee kusikiliza huo mziki. Mziki ulikuwa ni mtamu, watu walikuwa wanapiga makofi, wengine wanachukua video. So baadaye naye Sharon ikabidi amchukue video ili wakirudi nyumbani pengine dada yake awe anasikiliza, baada ya kuona dada yake amekuwa attracted, yani amevutiwa sana na huo mziki. Kwa hiyo tunaona Sharon yupo kitandani alafu anampigia mtu simu. So simu baada ya kupigwa inaita huku kwa huyu jamaa anaitwa Ethan. Ethan anapokea, anaangalia nani anapiga. Akapokea ili amzungumze na huyo mtu. Akaambia, hi Ethan, mimi naitwa Sharon, ninahitaji uje nyumbani kwetu uje kupiga mziki, yani uje kufanya show hapa nyumbani kwetu, uje kuimba hapa. Akaambia okay, inawezekanaje hiyo? Akaambia yani usiwe na shida yoyote, nitakulipa pia kiasi chochote ambacho unahitaji. Akaambia umenijuaje? Akaambia kuna siku nilikuona baa ukanipa namba yako. Oh, okay sawa. Akaambia basi nataka uje kuanza. Akaambia nianze lini? Kesho. Njoo kesho uanze. Nitakulipa chochote unachohitaji, nitakulipa pesa yoyote unahitaji, uje tu kumpigia dada yangu. Dada yangu amekuwa akipata tabu sana kwenye kulala, lakini leo tangu asikilize mziki wako amelala usingizi mnono kabisa. Kwa hiyo nahitaji uje, pengine wewe ukawa ni dawa ya dada yangu, mziki wako ukawa ni dawa ya dada yangu kuweza kulala. So baada ya pale jamaa Ethan ikabidi aje kumwambia rafiki yake kwamba bwana, nimepata mchongo hivi mahali kuna watoto wakishua wanataka nikawapigie mziki mzuri, wamevutiwa na Handsome Boy, kwa nataka nikapige pale, alafu mwisho wa siku mambo mengine yaendelee. So baada ya pale akawa amefika kwenye nyumba ya kina Sharon pamoja na Emilia. Ameingia hapo, anapokelewa na Sharon, ingia ndani, anaambia hebu nisubiria basi nikamwite dada yangu. So Sharon akaenda kumwita dada yake. Baada ya muda tunaona ameingia ndani, anaambia yule jamaa ambaye alikuwa anapiga mziki jana nimemleta hapa aje kukupigia show, yani aje kukuimbia, pengine ikawa ikakufanya uwe kwenye mental health, ile akili nzuri, afya ya akili. Kwa baadaye Sharon akawa ameshuka. Baada ya kushuka akawa amekutana na Ethan, akaambia hi, mimi naitwa Ethan. Akaambia mimi naitwa Emilia. Ah, okay sawa. So baada ya pale jamaa ikabidi afanye kazi ambayo imempeleka. Akaambia unataka nikuimbie nini? Akaambia niimbie tu chochote kile ambacho unaona kitakuwa sawa kuimbwa. So dada akawa anataka kusikia kile ambacho kina. So mshikaji akapiga mziki, piga mziki sana hapa, dada akavutiwa sana, yani dada anaenjoy sana mshikaji akiwa anaimba. Hivyo ndio vitu ambavyo huwa anahitaji. Akaambia hivi ninaweza nikakurekodi, yani nikarekodi wakati unaimba? Akaambia hiyo ni sawa tu. Akaambia sasa hebu chukua simu yangu hapa, ingia kwenye eneo la kurekodi alafu unirekodie. Sasa mshikaji akawa anamshangaa. Baadaye akaja hakuwa amegundua kama ni kipofu. Akaambia umeona hiyo hapa? Akaambia press hapo alafu uweze kuanza kurekodi. So mshikaji akagundua kwamba dada huyu ni kipofu, hawezi tena kuona. Baada ya pale ikabidi aendelee kumwimbia mziki mzuri, mziki unaimba mpaka dada akawa amepitiwa na usingizi, amelala. Yani nakwambia mziki ni pumzisho la ubongo, na dada ubongo wake unapumzika ukisikia sauti ya mshikaji na mziki ambao anaimba. Baadaye anakuja Sharon anaambia umeimba mpaka amelala. Akaambia okay sawa. Akaambia sasa hapo utamnyanyuaje? Akaambia hamna shida, yani ni hapa hapa tu, analala hapa hapa, aenda kumchukulia shuka na kuja kulala. So ile siku ikapita. Baada ya hiyo siku kupita, mshikaji yupo nyumbani hapa anaosha vyombo, lakini akawa anamfikiria sana Emilia. So wakati anaosha akawa amechukua kitambaa afu akajifunga usoni, alafu akawa anaosha akiwa haoni. Sasa kwa bahati mbaya wakati anaosha hiyo sahani ikadondoka. Mshikaji wake ndio muda huo alikuwa anaingia. Akaambia mwanangu vipi, upo sawa kweli? Akaambia nipo sawa. Akaambia sasa mbona unaondosha vyombo hivyo? Akaambia unajua nimetoka kwenye ile nyumba ile ambayo nilikwambia naenda kupiga show, na kwa bahati mbaya nikakuta yule dada ambaye nampigia show, yani namuimbia ni kipofu. Kwa hiyo tangu nimekutana naye nimejikuta tu naanza kumfikiria sana. Yani sijui kwa nini, lakini ndio hivyo nimejikuta naanza kumfikiria sana. Akaambia sawa, huenda kuna kitu hapo katikati yenu. Basi siku hii tunaona Sharon amemfuata dada yake, anamwambia bwana, nimepata daktari mwingine. Akaambia nimepata daktari Daktari mwingine. Dada akaambia hapana, nimechoka, nimechoka sana, tumejaribu mara mbili zote hazijafanikiwa. Akaambia hapana, useme hivyo eh? Nina uhakika, yani nina matumaini sana, raundi hii inafanikiwa, hatuwezi kukata tamaa tu, tumeshapoteza vitu vingi, tushapoteza hela nyingi, hatuwezi kukata tamaa. So wakati wana discuss pale, mara ghafla wanasikia mtu anagonga, kwa akaambiwa itakuwa Ethan. So acha nikushushe chini uende ukasikilize mziki mzuri. Mshikaji akaambia nataka nikuimbie nyimbo mpya leo. So akaambia hebu imba. Sasa kata naimba pale, dada machozi anamtoka, yani machozi linamtoka. Ethan anashangaa, dada amekumbwa na nini? Akaambia shida nini? Upo sawa? Akaambia nipo sawa. Wewe endelea tu kuimba. Akaambia una uhakika? Eh, na uhakika. Endelea tu kuimba. So mshikaji ikabidi aendelee kushusha mashairi, kushusha vyombo. Akaambia naweza nikakupigia nyimbo nyingine mpya? Akaambia ya nipigie. So jamaa akapiga, lakini baadaye dada akamwambia hivi, unaweza kunitoa nikatembee tu hapo nje leo, akili yangu ipo sawa sawa. Akaambia sawa, hamna shida. So mshikaji akamchukua akawa anatoka naye, ametoka naye anaenda kutembea. So wakati hapo njiani akawa anamuuliza kwa muda gani sasa umekuwa hauoni? Akaambia ni miezi 8 sasa. Oh, okay. So akawa discuss, get to know each other. Wazungu wanasema hivyo, wanajuana zaidi. Baada ya pale akamrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani, Sharon akawa amekasirika sana, anaambia nyie mlienda wapi? Ulimpeleka wapi? Akaambia nilimwambia Ethan anitoe niende nikatembee kidogo. Dada akamgeukia Ethan akamwambia siku nyingine ukitaka kumtoa dada yangu out ama kumtoa akatembee, lazima uniambie mimi. Emilia akasema sio hivyo, mimi ndio ambaye nilimwambia kwamba nahitaji nitoe out, hana makosa yoyote. Akaambia ndio hivyo, sitaki tena uwe karibu na dada yangu kiasi hicho, kiasi cha kumtoa out na bila mimi kujua. Ukiwa unataka kutoka naye, sijui umtembeze, sijui ufanye nini, lazima nijue. So baada ya pale Sharon akamchukua dada yake na mwisho wa siku akampeleka ndani. Ethan naye akawa ameondoka nyumbani kwake. Sasa baadaye Sharon akawa amepiga simu anamwambia Ethan, kuanzia leo nisikuone tena hapa nyumbani kwetu. Unanielewa vizuri eh? Jamaa anakosa neno la kujibu. Akamwambia sitaki nikuone tena hapa nyumbani kwetu, umefukuzwa, huduma yako imeisha leo. So hivyo jamaa hakuwa na cha kujibu, ikawa tu amekubaliana na matokeo na mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Kaja kumwambia rafiki yake kwamba bwana, nimeambiwa kazi basi wamenifukuza. Akamwambia shida ni nini? Nilimtoa yule dada out, aliniambia nimtoe akatembee, ndio nilifanya hicho tu, sijui kama kuna kosa lingine ambalo nilifanya. Akaambia kama ni hivyo achana nao, kama wameamua kufanya hivyo walivyofanya it's okay. Akasema fresh tu, kwani nini, sio bei ghali wala nini, bei chetu. So baada ya pale tunakuja huku Sharon yupo na Emilia dada yake. Emilia anauliza kwa nini Ethan hajaja mpaka muda huu? Akaambia itakuwa yupo busy. Yupo busy kivipi? Akaambia lakini actually unajua nisahau kukwambia, Ethan ameresign mwenyewe, yani amesema anaacha kazi, haji tena kukupigia hapa nyimbo wala kukuimbia. Akaambia mbona hajaniambia mimi? Hebu mpigie simu niongee naye. Akaambia namba yake bana nilifuta wakati nampigia. Akaambia na uhakika namba yake bado ipo kwenye simu yako. Akaambia mimi sina namba jamani, sina namba. Akaambia okay, kama una namba basi nipeleke kwenye ile baa ambayo tulimkuta siku ile anapiga mziki. Dada akawa anashangaa. Akaambia huku nikupoteza muda jamani. Akaambia nataka nizungumze na yeye. Unajua nini? Nataka niangalie mwanamuziki mwingine ambaye anaweza akakupigia, sio yule. Akaambia Sharon, nataka nizungumze na Ethan tafadhali. Baada ya pale ikabidi Sharon ampigie simu Ethan. So baada ya kumpigia simu dada akaambia hi Ethan. Ethan akasema Emilia, mimi. Akaambia vipi? Nasikia umeresign, umeacha kazi. Nimeresign? Akaambia mbona mimi sijaresign. Kweli Sharon amenifukuza, mimi sijaresign. Akaambia sasa kuanzia leo nimekurudisha kazini, kesho uje kufanya kazi hapa, huyu hajaweza kukufukuza. So baada ya pale Sharon akawa limemshuka sana. Akaambia Sharon, usije tena ukafanya hichi ambacho umekifanya, unakuwa kama unanitreat sasa kama mtoto, sitaki ufanye hivi tena. Akaambia hapana, unajua dada, mimi ninajaribu kukulinda, sitaki watu watake advantage yako ya kuwa kipofu ili wachukue kama nafasi ya kukufanyia kile ambacho unataka. Akaambia hapana, Ethan hafanyi hicho ambacho wewe unafikiria, nilimwambia mwenyewe anipeleke out na Ethan ni mtu mzuri, usimfikirie kwenye engo hiyo. Akaambia kama umetoka huko Lagos, unasema si umeacha kazi zako Lagos kuja kuniangalia, alafu unachokifanya ni hiki, it's better kuniacha mwenyewe kuliko kunifanyia vitu ambavyo havieleweki. Sitaki uniingilie kwenye mambo yangu, nipe uhuru, nina haki ya kuwa huru ya kuongea na kuhang na mtu ambaye ninamtaka. So siku hii Ethan akawa amekuja hapo, anamwambia leo tena nimekuandikia nyimbo mpya, hebu nipigie nisikilize. So mshikaji kusagusa vidole, baadaye gita linaanza kulia. Wakati anaanza tu kuimba, dada akaambia tayari nishaipenda, ni nzuri yani, hiyo nyimbo ni nzuri sana. Siku hii tena akamwambia unajua nini, kama vipi, hebu twende tukale ice cream. Funguo za gari zipo wapi? Jamaa akaenda kuchukua funguo za gari. Sasa akaenda kuchukua funguo za gari, Emilia akawa amenyanyuka, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anataka kulikuwa gitaa. Baada ya pale kaja akawa amemwahi, na wakati amemshika Sharon naye ndo alikuwa ameingia. Akaambia yani nyie mnafanya nini? Mbona ni hatari sana, dadangu anataka kuanguka, wewe upo wapi? Akaambia hapana, kawaida. So Emilia akamwambia Sharon, nataka kwenda kula ice cream na Ethan. Sharon akasema yani unaenda kula ice cream na huyo jamaa ambaye muda mchache kutoka hivi sasa alikuwa amekuacha tu hapa, hawezi kukulinda huyo. Akaambia hapana, hakuna shida, mimi nitakuwa sawa tu. Akaambia hapana, kama unaenda kula ice cream naye basi unaenda na mimi, siwezi kukubali uende peke yako, siwezi kukubali uende peke yako hata kidogo, kwa sababu lolote linaweza likakutokea. Kwa hiyo na mimi tunaenda.
Baada pale kweli Sharon akachukua funguo za gari kutoka kwa jamaa akaenda nao. So tumeona wameenda sasa, wakati wanarudi yupo nyuma Ethan anamlisha ice cream Emilia, wanazungumza wanacheka. Dada anamuuliza hivi ni lini ulianza kupiga gitaa? Akaambia mimi nilianza kujifunza tangu nipo mtoto. Sharon leo ndio amekuwa dereva sasa, anaendesha gari. Lakini wakati wanaongea ongea pale, mara ghafla simu ya Emilia inaita. Baada ya simu kuita, Emilia akaambia Sharon, hebu angalia anaipiga hapo ni nani? So kuangalia akaambia hawa ni watu wa gari, yani ni watu ambao walikuwa wanachukua kazi zake na wanaenda kuziuza. Akaambia basi achana nao. Akaambia sasa niachana nao kivipi? Ah, ni watu wa kazi. Akaambia mimi siwezi kuchora tena, kwa nini nipokee simu zao? Sasa pale jamaa ndo akasikia akasema kumbe unachora. Akaambia yeye nachora, nilikuwa nachora zamani. Akaambia lakini bado unaweza ukaendelea kuchora. Akaambia nachoraje? Siwezi kuona ninachochora, ninachoraje? Akaambia hapana, still chora kile ambacho kipo kwenye moyo wako, yani chukua ubao, chukua peni zako, chukua rangi zako, chovya, chora kile ambacho unajisikia kuchora. Dada akaambia kweli? Akaambia hey. So baada ya pale akawa amerudi nyumbani, siku imeisha. Ethan akawa ameondoka zake nyumbani kwake. Dada akawa amekaa hapo, ile kile ambacho ameambiwa na Ethan ikawa kinamrudia kwenye kichwa chake. So usiku haupiti, yani hawezi kulala vizuri, lakini ndio hivyo. So kesho yake sasa dada ameamka asubuhi, amefikiria sana kile ambacho aliambiwa na Ethan. So akawa amechukua mkwaju wake pale, anapapachia papachia, akatoka nje. Baadaye tunamwona Ethan amekuja anagonga hodi, Sharon anamfungulia mlango, anaambia hebu kaa hapo, nikamuita sasa uje kumpigia. Sharon ameenda juu kule ambako dada yake yupo kwenda kumuita. Alivyoingia akawa muoni, ameangalia chooni amuoni, akawa amechanganyikiwa sana, akawa ameshuka na chini, anaambia dada yangu hayupo ndani, anaambia Ethan dada yangu hayupo ndani. Ethan anasema hiyo inawezekanaje? Hayupo, sijui yupo wapi sasa. So anamtafuta, wanaenda kulia kushoto, wametoka hadi nje, lakini bado hamuoni. Baadaye washakata tamaa sasa, wanarudi ndani wadiscuss yani vizuri, huyu mtu atakuwa yupo wapi, maana kama angetoka nje lazima angemwaga mdogo wake. So baadaye walivyoingia ndani, Sharon akakumbuka, hebu kwanza niende kwenye studio yake, sehemu ambayo huwa anaitumia kuchora. So baada ya kuingia ndani, anamkuta dada yupo zake busy sana anachora. Sharon akasema hii ni nzuri. Akaambia really? Ndio. Hakumwambia kwamba walikuwa wanamtafuta. Akawa anacheka mwenyewe pale. Ethan akasema nimeupenda sana huo mchoro. Ni mchoro ni mzuri sana. Akaambia hey, Ethan upo hapa kumbe? Akaambia hey, Ethan hi. Akaambia hey, nipo hapa. Akaambia naweza kukaa hapa kuangalia ukiwa unachora. Sharon akaingilia akasema hapana, akiwa anachora huwaga hataki watu wamtazame, yani vile ambavyo anavichora ama wakati anachora. Emilia akasema mwache tu akae, lakini kama akiweza kufunga macho yake yani. So baadaye kweli mshikaji akaruhusiwa kukaa, akawa anampigia kabisa na gitaa humo humo ndani. Dada akawa na joy, anasikia vizuri sana. Baadaye akawa amemwambia hebu stop kwanza, usiendelee kupiga. Akawa anamshika jamaa yani, anamshika anamwambia hebu simama. Jamaa akasimama. Baada ya kusimama akaambia ni wewe unaonekana kuwa ni handsome, unaonekana kuwa ni mrefu, mwanaume mzuri sana. Mshikaji akasema asante, anacheka cheka tu. Sasa dada akawa anapima body count pale, yani anamwangalia, anapima vipimo vyake, sababu haoni. Kwa anajaribu kumpima kwa urefu, anamshika uso wake aone. Akaambia nimefurahi sana, yani wewe ni mwanaume mzuri sana honest. Amemshika na mdomo anauangalia, mani huyu dada naye mzuri kusema la kweli. Tuendelee. Baadaye huko Ethan yupo zake nyumbani, anakumbuka vile ambavyo alikuwa akifanyiwa na huyo dada, yani kimshikashika vile na nini. Jamaa mawazo yamempeleka mbali sana, anakumbuka cheupe dawa, yani mali hatari kabisa hiyo. Usipokuwa na hela usiisogelee, mtoto mweupe sana sana. Haya bwana. So huku dada naye anamfikiria mshikaji, anamfikiria sana mshikaji. Kiufupi wanafikiriana, wameshaanza kupendana, wameshaanza kufall in love. Siku hii sasa Emilia akamwita Sharon, akamwambia Sharon, nafikiri tunahitaji kutafuta daktari mwingine. Sharon akawa ameshangaa, daktari mwingine? Nataka daktari mwingine wa macho ambaye anaweza akanitibia. Sharon akasema wewe sasa hivi unataka daktari wa macho? Ndio nataka daktari wa macho. Akaambia mbona hii ni inashangaza sana. Akaambia hapana, nimeamua. Sharon akaambia najua ni kwa sababu ya Ethan, yaani unataka kupona umuone Ethan anavyoonekana. Akaambia hapana bwana, nataka tu daktari wa macho. Sasa tunafanyaje? Ila ya kwenda huko hospitali tunaipata wapi? Nafikiri tunaweza tukauza magari, tuuze magari ambayo tupo nayo imradi tupate pesa. Akaambia lakini sidhani kama tunahitaji kuuza magari, inawezekana tukampigia anti yetu, shangazi yetu aweze kutupa hela. Unafikiri anaweza akatoa hiyo hela? Kwa sababu kwa mara ya kwanza ile operation yeye ndo alitoa pesa, eh? Anaweza akaona labda ni too much sasa, yani tunamuomba sana. Hapana, yule ni anti yetu, inabidi atusaidie. Kwa hiyo nitaongea naye nione namna ambavyo itakuwa. Ikiwa atakataa, basi tutauza magari, nitauza gari zako, lakini pia nitauza na gari yangu mwisho wa siku, ili tuweze kutibiana. So mshikaji huku Ethan yupo nyumbani anatazama mchoro, yani amefall in love na mwanamke mpaka na kazi yake. Kwa hiyo yupo hapo anatazama michoro, mshikaji wake anaambia vipi, mbona unatazama sana huo mchoro? Unajua yule manzi ni kipofu haoni, lakini alikuwa na kazi ya kuchora na muda huu amerudi tena kwenye kuchora. Kwa hiyo nimejikuta nikipenda tu haya masuala ya michoro michoro, nikipenda hivi vitu yani, na ninampenda sana, niseme tu ukweli wa Mungu. Mshikaji akawa anaambia kama unampenda ni sawa, lakini umwambie kwamba Unampenda, mwelezee hisia zako, usikae tu na kitu moyoni. Mtoto wa kiume funguka, usiwe domo zege, funguka umwambie ukweli. Akaambia nitamwambia, lakini huwa nafikiria sana, pengine ataona labda ni kwa sababu ya upofu wake ndio maana ninataka nichukue advantage. Akaambia hapana, haiwezi kawa hivyo, wewe ongea naye, mwambie ukweli kwamba unampenda, alafu usikilize nini atakujibu. So jamaa akawa amelichukua hilo la kwamba amweleze Emilia ukweli kwamba anampenda. Tunamuona Sharon yupo nyumbani. Baada ya kufika Ethan naye akawa ameingia. Baada ya kuingia namuona Sharon hayupo kwenye hali yake ya usawa. Akaambia Sharon, shida ni nini? Akaambia yani kuna changamoto, tumefanya surgery tena ama tumepeleka hospitali tena dada yetu, lakini ameshindwa kupata uwezo wake wa kuona tena, yani daktari ameshindwa kumsaidia. Hii ni mara ya tatu sasa. So jamaa baada ya kuambiwa vile akawa ameingia ndani kwenye chumba cha Emilia. Baada ya kuingia namkuta Emilia analia, anaambia yani nimechoka ya maisha, nahitaji tu uwezo wangu wa kuona. Kwa nini maisha yanakuwa hivi jamani? Nataka nione tena. Jamaa ikabidi amchukue akamweka begani, anaanza kumpa maneno matamu, anamuelezea, anaambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Baadaye akamshika uso akamwambia nataka nikuone na wewe pia, nataka nikuone Ethan, nione sura yako. Ethan naye na machozi akawa anamtoka, huzuni huzuni huzuni, yani kila mtu yupo na majonzi. Asikwambie mtu, neema ya macho ni kitu kikubwa sana. Siku ikishaondoka ndo utajua kwamba hiyo ilikuwa neema kubwa sana kuliko hata pesa, kuliko hata utajiri. Ukiwa na macho, ukiwa unaona, ni kitu kikubwa kuliko hata vitu ambavyo watu wengine wanavihitaji. Siku hii mshikaji yupo zake anapika hapo, anaangalia YouTube, jamaa yake anaingia, Chief Ethan akaambia hivi vitu vyote hivi ni kwa ajili yetu sisi wawili. Akaambia hapana, leo Emilia anakuja. Oh jamani, mwanangu huyo, mwanangu huyo, hiyo ndio nilivyokuwa nataka. Sasa mwache aje. Kwa vipi sasa? Akaambia kila kitu kipo sawa, nakutakia kila la heri, kwa hiyo usiwe na shida yoyote. Kwa baada ya pale tunaona Emilia anaingia, amekuja nyumbani kwa Ethan na jamaa akashamwekea chakula hapo, anaambia yani una tabasamu nzuri sana. Alafu dada naye akamjibu akamwambia ni kwa sababu wewe unajua namna ya kumfanya mwanamke ama wasichana waweze kusmile, waweze kutabasamu. So kama kinazungumzwa pale, chakula kimewekwa mezani, akamwambia unahitaji nikulishe? Akaambia hapana, kwa sasa ninaweza kula mwenyewe, nimesha master hilo, nimesha master hiyo situation ya masuala ya kula kula, nimesha master. So baadaye mshikaji akawa anamwangalia sana dada. Dada akamwambia hebu acha kunitazama, acha kunitazama sana. Akaambia wewe umejuaje kama nakutazama? Akaambia nasikia pumzi yako kwenye ngozi yangu, kwa hiyo ndo maana nimekuambia uache kunitazama. Dada akawa anaendelea kula, apiga msosi, akaambia chakula ni kizuri na enjoy, umeweka nini na nini? Akaambia hapo kuna mboga za majani, kuna kitu cha ubwabwa. Akaambia oh, okay sawa, nimechukua hiyo as a compliment. So baadaye wakawa wanazungumza, mshikaji ikabidi amwambie ukweli. Akaambia hebu shika moyo wangu. Akachukua mkono wa dada akaweka kwenye kifua chake. Baada ya kuweka kwenye kifua chake akaambia unasikia nini? Nini kinazungumzwa kwenye moyo wangu? Akaambia sijui, niambie nini kinazungumzwa hapa. Mshikaji akamwambia kinachozungumza kwenye moyo wangu ni kwamba nakupenda, nakupenda sana Emilia, nataka uwe wangu wa maisha yangu. Dada akamwambia Ethan, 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 mbali ya wanawake wote ambao wanaona, wanawake wazuri wengine unaweza kukuhudumia, kwa nini umenichagua mimi kipofu? Unajua nimekuchagua kwa sababu moyo wangu ndio unakupenda wewe, sio wanawake wengine. Dada akawa amemshika kwenye mdomo wake akaambia kwa nini hausmile? Akaambia nitasmile siku ambayo utaniambia kwamba unanipenda, siku ambayo utaniambia kwamba yes kwenye maswali ambayo nimekuuliza kwamba utakuwa mpenzi wangu, ukinijibu yes basi ndio siku ambayo nitasmile. So baada ya pale tunarudishwa nyumbani, Sharon yupo zake hapo busy, yupo mitandaoni na nini. Baadaye tunamuona Ethan na Emilia wanaingia ndani. Baada ya kuingia ndani ikabidi anyanyuke aende kumpokea dada yake, akamwambia easy easy, taratibu taratibu taratibu, kama amemweka chini. Baada ya pale Ethan ikabidi aage aondoke. Sharon akaniambia dada yake, hebu niambie sasa nini yani kimetokea huko nini jamani? Nini imeendeleaje jamani? Umbea ule atukuonesha umeendelea. Dada akawa anasoma soma zake vitabu, baadaye akawa amepokea ujumbe kwamba michoro ya dada yake imekubaliwa, yani tena ile ambayo amechora akiwa haoni imekubaliwa. Kwa akamfuata dada yake akamwambia, yani huwezi amini, taarifa nzuri sana jamani, taarifa nzuri sana, michoro yako imekubaliwa. So dada naye akawa amefurahi pale, licha ya kwamba alichora akiwa haoni, lakini watu wameona michoro yake nao wameikubali. Wanakuambia hakikisha kitabu chako kinasomwa na watu ambao walisema hujui kusoma, si ndio? Tuendelee. Siku hii Ethan amekuja anamwambia Emilia pamoja na Sharon kwamba amepata hospitali ambayo inaweza ikamtibia, wamesema inaweza ikatibia. Dada akawa anasema hapana, mimi siwezi tena kutibiwa macho, yani sitaki. Akaambia hapana, inabidi utibiwe. Akaambia Ethan, kwa hiyo wewe unavoniona hivi kumbe unipendi, eh? Unataka nione ili ndo uendelee kuwa na mimi, na nisipoona utakuwa unipendi. Akaambia simaanishi hivyo, nakupenda sana Emilia, lakini kuna nafasi ya kutibiwa, kwa nini usitibiwe? Huo ni ugonjwa uliokuwa nao, inabidi tutibie. Kwa kuna nafasi ya kufanya hivyo, kuna hospitali ina teknolojia mpya ambayo inaweza ikasaidia wewe kuja kurudisha uwezo wako wa kuona tena. So ikajadiliwa sana pale na Sharon naye alikuwa kama amekata tamaa, lakini jamaa akawashawishi sana. Baadaye wakamuuliza ni kiasi gani kinahitajika ili kuweza kufanya hayo matibabu pamoja na tiketi Za ndege na vitu vingine. Jamaa akawaambia ni kama dola 10,000. Hapo unazungumzia milioni 24 hivi za Kitanzania. Wakasema ah, hiyo hela mbona nyingi sana. Yaani jumba kubwa lakini hela hawana. Jamani, haya, hiyo hela mbona nyingi sana. Akaambia tutajua tu namna ya kupambana, yani tupambane tuweze kuipata hiyo hela. Na mwisho wa siku aende akatibiwe, mimi nitapambana kwa upande wangu. Akaambia unajua tumeshauza magari, ndugu zetu hawapokee tena simu zetu na hatuna namna nyingine ya kufanya, itabidi sasa labda tuuze mafigo ili tuweze kutibiwa, yani ni ngumu. Sharon akawa anasema hivyo, akawa anambia baadaye basi mimi naondoka, lakini nitaangalia namna ya kufanya tujue tunafanya. Tunaona Emilia yupo zake kitandani, Ethan amepiga simu, wanazungumza, anamwambia inabidi utibiwe. Akawa anaendelea kumshawishi inabidi utibiwe, macho yako yaweze kuona tena. Akaambia Ethan, ikiwa ninaenda kutibiwa alafu sijapata ile nafasi sasa ya kurudi tena kuona, ama macho asitibiwe, yani asiwezekana kutibiwa kama niweze kuona tena, wewe utafanyaje? Akaambia bado still nitaendelea kukupenda, nakupenda sana Emilia, usiwaze kuhusu kufeli, kwa sababu ukifeli hakuna kinachotokea, lakini ukifaulu kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo usiwaze sana, kubali uende ukatibiwe. So baada ya hapo Emilia akamuita mdogo wake, anaambia kile ambacho amezungumza Ethan nafikiri tukifanyie kazi, kama kuna uwezekano wa kutibiwa basi niende nikatibiwe, tupambane, tafute pesa, tuangalie namna ya kufanya ili tuweze kutibiwa. So baada ya hapo sasa mshikaji akawa amekutana na jamaa yake yule ambaye anaishi naye, akaambia bwana, yule demu nimepata hospitali ambayo inaweza ikamsaidia kuona tena, lakini sasa changamoto kubwa iliyokuwepo hapa ni pesa, nahitaji msaada wako. Akaambia okay, niambie. Akaambia inahitajika pesa. Niambie kiasi gani? Akaambia ni dola 10,000. Ah, jamaa akang'anga sana, akaambia dola 10,000. Dola 10,000 sasa hiyo ni hela nyingi sana. Alafu sasa asipoona, akaambia hapana, nina imani kubwa na hii hospitali ya sasa hivi kwamba dada ataenda kupona, huyu mchumba wangu ataenda kuona tena, kwa hiyo naomba unisaidie. Akaambia sawa, acha nizungumze na mtu mmoja hivi, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Kaji kweli akawa amezungumza na huyo mtu, alisema kwamba anataka azungumze naye. Baadaye tunaona imepita kama wiki kadhaa hivi, wanawasubiria Sharon pamoja na Emily. Sasa hapo umefika, Emilia bado amevaa miwani. Ethan anasema hi, anamsogelea pale karibu, anaambia hivi, unaniona? Akaambia nakuona Ethan. Wakakumbatiana pale bwana. Baada ya kukumbatiana, penzi limerudi, wanaingia ndani. Jamaa akaambia hebu tuingie ndani kwanza, kuna kisherehe kidogo tumekiandaa, kwa hiyo tuingie ndani tuone namna ya kufanya. Dada anasema jamani, ni kuzuri kuzuri sana jamani. Akaambia nataka uwe comfortable, enjoy enjoy kwa hapa. Akaambia asante sana, asante Ethan. So penzi kama yote, penzi paja. Na kule mshikaji wetu tunamuona yupo karibu na Sharon, alafu dada anaangalia anasema jamani. Basi wakasema tunaenda kuchukua wine, akaambia na sisi tuchukulieni jamani tena wine. Matibabu alikuwaje? Matibabu alikuwa mazuri kwa sababu muda wote nilikuwa nakuwaza wewe, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuona kwa sababu yako, nilikuwa nahitaji kusimama tena kwa sababu yako. So huku mdogo mtu anashika kifua, yani ana enjoy kuona dada yake wakiwa kwenye hali hiyo. Baadaye pale wanaambiana kwamba nakupenda, nakupenda sana. Ah, jamaa akachukua juisi ya miwa jamani, juisi ya miwa ikanywa ikanywa. Sharon akasema jamani, jamani, hebu msifanye hivyo hapa jamani. Akaja akasema jamani, watu hapa wanawaangalia hapa. Jamaa akamwambia hebu mindini business zenu, yani linda mambo yenu. So pale wanakumbatiana. So baadaye maisha yakaendelea na jamaa na dada wakauana. Movie ilikuwa inaitwa Runaway Boyfriend. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni simulizi zetu. Digala. Ciao.